Hakikisha kabla hujaanza kuinstall FL Studio unazima security zote ambazo zinalinda kompyuta yako, yaani unazima kama umewasha SIM ikoni, unakuja hapa protect, una manake waga na kaga hivi, lakini unaifunga hapa isiendelee kuprocess hapa. Kwa hiyo ukishaifunga utakuja kwenye upande wa setting, utakuja huku upande wa setting,
Mama anamuita mtoto wakati mdogo anamuita mtoto. Kuna njema mbili zilikuwa ziko pale, na hizi njema pia zilikuja hapo, zilikuwa zina malengo yao.
Utakuja moja kwa moja hapa.
Wakati muda huo Adamu anacheza na mtoto mwenzake. Sasa amevalishwa vinyago, kwa hiyo mtu sio rahisi kumtambua. Madamu yuko huko, mama anavua
Utakuja hapa manage setting, utafunga hapa real time protect, utafunga hizi zote nne, tamper protect kwenye upande wa secure, window security. Baada ya kufanya hivyo utafungua faili la FL Studio. FL Studio uta right click. Ukisha right click utabonyeza file, open file location. Open file location, utakuja kwenye folder yako ya FL Studio hapa, utafungua hii folder hapa juu, utakutana na hivi vitu vinne. Hakikisha hivi vitu vinne vyote unavikopi hapa. Unabonyeza replace, alafu unabonyeza hapa tiki, unabonyeza continue. Ukishabonyeza continue, vitakopi kwenye file location huku. Kitu unachotakiwa kukifanya hapa, huku unarudi nyuma. Ukisharudi nyuma, unachukua hii FL Studio leg unaikopi nayo upande huu, imekaa hapo. FL Studio leg, unachofanya hii engine X69D hii hapa unaikopi hii, unafungua hapa plugin, unaingia flute generate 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 hivi kuja flex unaikopi unaileta hapa kwenye flex, kisha una replace. Kisha maliza kufanya hivyo, unafunga, unafunga, unakuja ku open FL Studio, run as admin. Kwa mara ya kwanza itafunguka kama hivyo, itakuambia unlock, continue, trial, in trial mode, more information. Hiyo utabonyeza hapa unlock FL Studio. Hapa utakutana na hii hapa FL Studio in trial mode. Hapa usibonyeze chochote, unakuja hapa. Ukishakuja hapo Utakuja hapa save validating file, save validating file, tap hapa. Sasa utachagua kwenye folder hii, utagusa hii document hapa, document, kisha itakuja faili zako za document huku. Kisha ukishamaliza kwenye document utabonyeza save. License validating already exist. Mimi nilishaweka ya kwangu, lakini nitairudia tena kuiweka nyingine. Utamaliza kubonyeza okay, sawa. Kishamaliza kubonyeza okay, utabonyeza don't unlock. Itafunguka kama trial, lakini usiitumie. Unakuja hapa unafunga, kisha unakuja kwenye open this PC, unaachana nao, una right click hii FL Studio, una open file location, unaweka hapo, una open this PC, unagusa document, unatafuta ile validating hii hapa license validation, utaifungua. Ukishaifungua license validation, utacopy hizi namba. Ukisha copy hizi namba utaifunga. Ukishafunga uta right click hapa, uta file location, uta open FL Studio registration, kisha uta activate namna hii, alafu utashuka utachukua hii ID patch ambayo ulikopi huku muda ule, utaipaste zile namba zile tap, kisha utafanya patch, utaambiwa file patched. Hapo itakuwa umeshamaliza kazi. Ukishafungua hii FL Studio inakuwa katika muundo huu, inakuwa so trial mode tena. Sio trial mode tena. Hivyo ndivyo unaweza ukafanya vitu vyako kwa uhuru.